Avant la prière,
Mbele ya maombi,
je voudrais lire une parole de Dieu.
Minapenda nisome sauti ya Mungu.
Que le Seigneur lui-même a prononcée
Ni sauti ile Bwana mwenyewe alionyesha wanafunzi yake wakati alianza kutembea pa dunia.
Chapitre 6,
Mu Luka sura ya 6 kuanzia mstari ya 20.
nous lirons quelques versets. Chapitre 6, verset 20.
Luc 6 20.
Alors il leva les yeux vers ses disciples et
Akalamusha macho kwa wanafunzi yake na kusema,
une expression merveilleuse.
Hii ni msemeo ya mzuri.
Luc 6, verset 20.
Luka 6 verset 20.
Vers ses disciples.
Na Yesu akatazama wanafunzi wake na akasema,
Là, il était avec ses disciples. Là, il
pale alikuwa na wanafunzi yake na hapa alikuwa nasema na wanafunzi yake,
Bénis êtes-vous pauvres,
mukubenyeri mwe bamashikini, Njuu ufalme wa Mungu ni yenu.
Dieu est à vous. Bénis êtes-vous qui avez faim maintenant,
Mubenyeri mwe bale muko na njala pa sasa, Njuu mutashiba.
vous serez rassasiés. Bénis êtes-vous, vous qui pleurez maintenant,
Mubenyeri mwe bale muko nalia pa sasa,
vous serez dans la joie.
Njuu mutakuwa mufuraha.
Bénis êtes-vous, verset 22, quand les gens vous
Mubenyeri wakati bantu banemichukia,
quand ils vous excluent de leur communion et vous outragent et rejettent votre nom une injure à cause.
banemifukusha mamakutano yabo, banemitukana, banatupa jina yenu, Jina yenu inakuwa sawa matushi kwa ajili ya mwana wa mutu.
Verset 23.
Verset 23.
Réjouissez-vous ce moment
Mfurahi mwile shiku na mushangilie, juu munayua asema malipo yenu ni munene sana mumbingu, njo vile bababa yabo Balifanshiaka banabii.
Sachez que votre récompense Leurs pères ont agi de même manière les prophètes. Quand j'ai lu cette parole,
Wakati milisoma hii neno, Kwangu mi ilikuwa na bei sana na miliweza kufikiri.
grande pour moi. Et nous voyons dans cette parole que le Seigneur
Tunaona pa hii neno kusema Bwana alituma banafunzi yake tangia mwanzo,
directement dès le début, les instruisant ce qui les attendait.
alibafundisha Pa byote bite bafikia.
Peut-être que tout n'était pas encore là
Pengine mambo yote yalikuwa yanze kubafikia wakati alikuwa nabo.
avec eux. Mais quand il a été retiré du milieu d'eux,
Sasa wakati alitoka, aliachana nabo, pale hakika byote bila alibonesha Biliweza kubafikia.
tout ce qu'il a dit a pris place. Et je pense,
Binawazia
quand il dit ici, êtes-vous pauvres,
pala nasema hapa, mubenyeri mwe bamashikini, juu ufalme ya Mungu ni yenu.
Dieu, Nous savons qu'il n'a pas pris des gens riches
Tunayua kusema Yesu ashikuchakulaki batajiri, Lakini bamashikini.
pauvres. Tout d'abord, ils étaient peut-être pauvres,
Kya kwanza mbele balikuwa kambele bamashikini mali kubintu vya mudunia, kisha Baliweza kulishikia tena bamashikini na banyonge mkiro.
aussi sentis pauvres et misérables. A dû dire, bénis êtes-vous.
Na Bwana aliweza kusema, Mubenyeri mwe bamashikini.
Il s'est adressé à eux personnellement.
Alibasumburisha mupeke.
Il est dit,
Banasema hapa sema alitazama banafunzi yake na anasema,
les yeux vers ses disciples, c'est à eux qu'il a adressé cette
ndiyo ni bo jo balaroneshe masauti. Sasa munayua.
Alors il a ensuite dit, vous n'avez pas besoin de vous inquiéter car
Kisha alisema, hamuhitaji kufadhaika juu ufalme wa Mungu ni yenu.
est à vous. N'est-ce pas là une glorieuse promesse?
Hii shini malako ya utukufu?
Peut-être rejeté par tous les hommes,
Pengine bantu bote bana batupa, pengine abana banafansa abakuyuwe, pengine baliweza kwanza kubashimanga, beko nasema beko namfatafata huyu muntu, Abayuwe ni nini huyu muntu eko ni nini kunamfikia.
il court après ce qui lui arrive. Il avait une si mauvaise
Juu ye Yesu balikuwa bashamwendesha kavumu mbaya, balianza kusema akasema Yesu alizalikuwa kambundumba, alikuwa Msamaria, alikuwa na shetani.
de lui qu'il était né, qu'il était un Samaritain, disait Et tant de
Njo vile balianza kumshimanga bya mingi bya kuachana achana, lakini mnayua hapa
Il est si merveilleusement écrit,
banaandika mzuri sana verset 22, mukubenyeri wakati bantu banemichukia, wakati banemifukusha mamakutano yabo, banemitukana, bana abapende kushikia jina yenu, jina yenu beko naiona sawa ni matushi juu ya mwana wa mutu.
bénis êtes-vous, vous haïssent, à cause du Fils de l'homme. C'est ça.
Njo mambo.
Vous savez, ce n'est pas si facile
Munayua haina teketeke kuichika matushi ya hivi.
Laisser de laisser les gens
Au kuichikia bantu kukusema mabintu bya kuachana kushimanga.
Emprunter
Ni nani anapenda kupita mwi njia ya unyenyekevu? Nani anapenda hii njia? Nani anapenda kuichika mambo ya hivi?
Ainsi, frères et sœurs,
Shinjo vile banduku na badada, Kama tunaangalia mudunia umu, bantu banapendaka njina yabo paka babatape, bainyanyule, babeshimie.
regardons l'extérieur.
Sasa kama inakuwa ni mambo ya jina la Yesu, pale
Peut-être envie de faire marche arrière.
Banaanza kutafuta sa ukimbie, uache, ushibebe position. Lakini Bwana Yesu alionyesha banafunzi yake, tulisoma ima sauti hapa, anebonesha sema mukubenyeri mweye, hii sauti ya utukufu na ya bei sana. Na munayua Bwana ashikusema kanyake bya bule, hapana, masauti yake inabakia lote, yo ikuna dumu.
Et je pense
Mina wazia
qu'il n'a pas seulement donné ces paroles pour ses disciples,
ashikuseme tu masauti juu ya banafunzi yake, lakini ilikuya ni njuu ya bale bote tena nabo batakuyaka na bale batabamba kujina lake, batamini neno lake,
pour tous ceux à son nom, sa parole, qui n'auront pas honte de confesser son nom.
abatakuwa na aya Ya kukiri jina lake.
Pour tous ceux-là, c'est pour tous ceux-là
Njuu ya bale, ni njuu ya bale bote njuu Bwana alisema.
Une béatitude
Na sasa baraka
est prononcée de la part du Seigneur.
Ilitokea mkinwa ya Bwana, tunaona
Tout leur est promis par le Seigneur.
Biote Bwana ni baraka.
Deuxième partie, verset 20.
Kipande cha pili cha verset 20.
Le royaume de Dieu
Kwa maana ufalme ya Mungu ni yenu, na tunaweza kusema na sehemu yetu ni ufalme ya Mungu.
Notre part aussi,
Oh, ni ya kushangaisha ibi bintu byote.
On a dit,
Pengine tulisema
ce que ça peut faire.
Sasa binaweza kufanya nini?
Ils sont pauvres,
Sema baliwezi kusema ni bamashikini, abakufunde abakufundake. Ndugu Branham alisema mara mingi sana mwile na mpaka msemeo mwamwe sema na yashi kufunzake na bo balianza sema aba bantu ni banani, aba bamitume, balianza kubazarau, balianza kubachekelea na balianza kubasema sema ni bamashikini babulebule aba bekunaishi bule na kubamba samanki njuu balikuwa ni bakubamba samanki. Ni nini ili uliwezi kuanza kubafikia?
Le Seigneur a fait
Lakini Bwana alifanya mambo mzuri sana, ile huwezi kuelewa macho ya bantu, zaidi ku macho ya benye hekima na baakili.
aux yeux des sages,
Na tunayua kusema bantu bengine balianza kuanza kusema ni aba bantu ba hivi, sema benye hekima njo bale ye alichakulaka.
et intelligence plus distingué
Hapana, alichakulaka bantu bakavumu, batajiri bale baliweza kumsaidia na mamakuta yabo. Hapana, asikuchakulake bavile, ye alichakulaka babule kumacho ya bantu mwi dunia. Banduku na badada,
Et puis, il leur a dit,
kisha alibonesha ima sauti, banduku na badada, alibatazama, alibangalia na Alibangalia, aliangalia macho yake, aliangalia banafunzi yake.
leva les yeux à ses disciples. Le Seigneur a pu voir.
Ni nini Bwana aliweza kuona ndani yabo? Munayua,
Il a vu en eux
aliona ndani yabo imani na tumaini. Aliyua
qui il devait prendre.
ni nani aliweza kuchakula.
Chers frères et sœurs, quelle glorieuse parole.
Na banduku na badada, Sasa shikia sauti ya bei ya mzuri, malako ya utukufu alibapa.
Elle se prolonge.
Hii malako na mwi wakati yetu iko na bei, na alisema mushikwe na huzuni wakati mambo yote timifikia, wakati batimifanye babintu byote hivi.
Verset 23.
Sasa anasema verset 23, mufurahi mwili wa shiku na mushangilie.
Ce n'est pas facile.
Oh, ni mambo haina mwepesi kama mangambo yote banaanza kukumbanisha, abakushituke, banakucheka, kukuchekelea.
Se réjouir.
Sasa wewe kuna furahi na kuna shangilia.
Vous savez,
Ndiyo munayua wakati Bwana anaisema kusema tunaweza kuifanya. Kama Bwana anaisema ni kusema itafika.
Que votre
Juu muyua kusema malipo yenu ni mkubwa sana mumbingu. Kama byote bibinamifiki, kumbi malipo yenu iko pale mumbingu. Mnayua asema
Plus des pauvres.
Amutakuwa tena bamashikini.
Mais la récompense que le
Juu malipo ile Bwana ataleta aina ya kiloko, aina ya kimashikini, na hakuna mtajiri hata hapa dunia anawezi kuileta. Muoya bula anawezi kuleta ile malipo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo njo ile banandika hapa, Muyua kwamba malipo yenu ni mkubwa, ni munene sana mumbingu.
Que votre récompense. Et savez-vous
Na munayua
ce qu'il a dit ensuite?
Kila alisema kisha?
Leurs pères ont agi de la même
Baba yabo njo vile balitendeaka banabii.
Ainsi, il ne reste rien
Njo kile nabo beko nakyo kya kufanya Ni kufanya paka kile bababa yabo balifanishiaka banabii.
leur père. Vous feront la même
Batemifanya paka bintu bimoya bimoya njo bile batemifanyishia. Hii ni masauti ya Bwana, na sa vile ni ya Bwana njo vile balibafanishiaka. Juu Bwana shikusema kanyake bule bya bule, shibote tunayua ile mambo aliyuwaka tangia mwanzo ni mambo kaini bafikia, na alitangulia kubonesha juu bashifazaike manamna ya kuachana chana, lakini bamini babambe imara pa kile alikuwa anisha kubonesha.
Ainsi que nous
Na juu paka vile na sheye banduku na badada na she tuna ufarijiwa mwi wakati tunafurahi, tunafarijiwa na tukuna mshukuru Mungu na tunapata nguvu vile tunabamba kumalako yake na kuamini kuma sauti yake, juu sauti yake ni kweli, hiyo ni ya ai, hiyo ni ya uwezo iko ipita uwezo mpanga yote makari kuili.
plus puissant
Hii ni ya mzuri sana. Tunaweza kusema oh, binakawia sana. Mimi natokea mkusoma mu mahubiri moya ya ndugu Branham, mula anasema bantu ya Mungu bote balikankamana.
Les hommes de Dieu ont tous
Abraham alikuya na kuvumilia sana, aliongolea. Noa naye aliongolea sana. Balimuuliza pa ile mambo kwa batoto yake, pengine papa, pengine ulikotola. Alisema hapana, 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 ni Mungu alinyonyesha.
Importe combien de temps ça dure.
Binakawia je, ni wakati ngapi inapita, ikuwe ni munjia kani tukunapita.
Ça allait
Mara mingi deka lake kunaonekana sema abitafika, utaona saa Mungu ashikuseme, lakini Mungu alisema, Alisha kusema,
Il l'a dit. Et puis ensuite, il a
kisha ashikuseme tena. Sike munaona njo mambo kama anasema malamu abinenea bila alisema Ashitaji tena kuipa ile mambo tena asemepo asemepo, lakini alisha kusema mara moja na inenea.
revenir plusieurs fois. Et c'est si merveilleux.
Na hii ni ya mzuri sana na bantu bote ba Mungu.
Frappé quand j'ai lu.
Ilinipika sana wakati milisoma bantu ba Mungu bote
Remis en question.
Abakukatale abakukane masauti ya Mungu.
Se tenait ferme dans la foi.
Bo balishimama imara muimani, na kama kulikuwa bale balianza kubachofea beko na bisha ile mambo,
Alors ils ont
lakini bo baliweza kubapa jibu pasho kutenka juu baliyuwaka mzuri mzuri ni nani alibasumburishaka pa ile mambo.
Le saura bien.
Utaiua mzuri, utaishikia mzuri kama muntu nawe anakusumburisha na utabishikia mzuri bile alikuonesha. Mina wazia hakuna muntu hata moya anaweza kubisha vile kuku muntu alikuonesha ile mambo na ta muhimu kalio tu ya bantu mudunia. Sasa mara ngapi, mara ngapi kama Mungu anasumbulia na muntu, mara ngapi kama Mungu anachakula muntu na anamutuma juu ya kazi fulani.
Le destine quelque chose. Et ici, a choisi ses
Na hapa Bwana alichakula banafunzi yake,
désignés.
Alibachakula ne batuma. Hakuna muntu hata moya anaweza kubadilisha kintu hata kimwa pa ile. Mungu wetu asifiwe. Tukuna furaha sana na mashukuru sana. Mnayua, pengine nitasoma maverse mbili au tatu kumwisho.
Je vais encore lire Verset 24.
Luc 6
Malheur à vous, riches,
verset 24. Ole kwenu mwe batajiri, juu munapotesha ufariji yenu.
vous avez perdu votre consolation.
Ole kwenu mwe aba hapa sasa muko benye kujibwa, muko benye kujiba njuu mutateswa na njala. Ole kwenu mwe bale Mungu nacheka hapa sasa juu mutakuwa mkilio na machozi. Verset 26. Ole kwenu mwe bantu wakati bantu bataanza kumisemeaka paka bizuri, juu njo vile bababa yenu balianzaka kutendeaka banabii babongo.
Ça, ce sont les paroles
Hii ni masauti ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Je voudrais dire, frères et sœurs,
Sasa mimi napenda kusema bandugu na badada, kama tuku mkweli, tuku mkweli na tunashimamia neno la Mungu, na kama tuku musawa na Mungu, hii mambo yote itetufikia. Tushongolee dunia itusemee vizuri, tushongolee kusema fulani au nani, shie tongolee hii kipande kya kwanza kile tulisoma, njo sehemu yetu, ni kusema she tongolee.
Savez-vous, cela s'est accompli avec le Seigneur.
Eske munayua hii ilimufikia Bwana, hii ilifikia banabii, hii ilifikia bamitume, hii ilifikia bantu bote ba Mungu.
Accompli avec les prophètes. Accompli avec les apôtres. Accompli avec tous les hommes. Mes chers frères et sœurs,
Bandugu na badada bapendwa, na she kama tunashimamia pa sauti ya Mungu, ni kusema hii na she itetubamba paka.
Insister une fois.
Sasa binapenda kuweka mkazo tena mara nyingine pa verset 23. Sasa wakati binakufikia, furahi mwile wakati, mwile siku na shangilia. Hii ni masauti ya Bwana wetu.
Mais je pense que nous pouvons remercier
Mishiwe. Mimi nawazia tunaweza kumpigia Mungu asante, kumsifu, kumwabudu
même en cette heure du soir.
mwii magharibi.
Et il est si merveilleux.
Juu ni wa kushangaisha, anetufanya she tunakuwa taifa yake, batoto yake, ndiyo batoto banaume na banamuke ba Mungu.
Et ne soyons pas surpris si nous
Na tushishangaa kama na she tunapita mamambo ya kuachana chana. Jina lake lisifiwe na litukuzwe.
Nous avons entendu des paroles glorieuses
Tunashikia masauti ya utukufu
et nous en sommes reconnaissants.
Na tunashukuru.
Quand on a lu dans Éphésiens chapitre 1 au verset
Si wakati tulisoma mu Éphésiens 1 verset 19, Nilikumbuka mazungumzo tulikuwa nayo mkazini magharibi.
une conversation qui a eu lieu.
Hapa banaandika Éphésiens 1 verset 19,
Il est dit, Éphésiens 1, comment l'infinie grandeur de sa puissance se manifeste envers nous les croyants.
na bunene Ya uwezo yake ikunaonekana kwetu she baaminifu, ni kusema nguvu yake ile kunahakikisha
Confirmée par le puissant pouvoir
kwa ile uwezo yake
qu'il a manifesté
ile ikunayo ile alionesha ndani ya Kristo wakati alimufufula toka wafu
ressuscité l'a fait asseoir à sa droite
na alimwikarisha kuume kwake pahali pa juu.
La même toute puissance
Ile uwezo moya moya
de Dieu,
ya Mungu,
la même force de Dieu qui a été manifestée,
ile nguvu moya moya ya Mungu ile ilionekana ndani ya Kristo, ile
qui a déclenché les douleurs de la mort, vaincu l'enfer, vaincu le diable, qui a été couronné par la résurrection puis par la montée au ciel.
ililamusha maumivu ya lufu, iliwina enfer, iliwina shetani, Iliirisha na ufufuko na kupanda kumbingu. Ile uwezo moya moya ile ilijitukuza mu kufufuka na kupanda kumbingu. Na hapa Paul anaandika mwinamuna sema ikunaonekana ndani yetu she baminifu, kusema ile uwezo yake anahakikisha kwa ile nguvu yake.
Ne reste pas
Mungu ashikale pake pashe kutumika, hapana, pashe kutenda.
Je ne sais pas si le frère, frère Novak
Mishiwe kama bandugu Novak beko hapa hii magharibi.
Nous avons eu un entretien avec deux médecins ici
Tulisumburia nabo mkazini magharibi na bamunganga mbili.
Nous pouvons vraiment témoigner avec joie.
Na tunaweza kushuhudia na furaha Mungu alifanya muujiza ya matunzo, Na milifurahi ndani.
Intérieur. Je veux le dire
Minaweza kuisema
au sujet de notre frère
juu ya ndugu yetu
pour sa consolation.
Juu ya ufariji yake.
Je me suis réjoui
Milifurahi tokea ndani juu ya position yake ya imani, juu ya ushuhuda yake ya shokutenka mbele ya bale bantu bale balichika
témoignage admettre que cela était au-dessus de leur
kusema ile ilibapita kipimo.
Est en bonne santé,
Balichika sema mtoto eko mu afya njema, Sema eko na poids yenye kuenea.
bon poids.
C'est sans doute la première fois que j'ai vu des médecins faire
Ni mara ya kwanza minaona banganga banechika na banashuka, banashikia, banapokea banechika mkono ya Mungu wakati ilingia mukazi.
quand la main
Banganga bamingi banikala bakiburi na bakuliwazia,
Mais quand quelque chose
lakini wakati mambo ya kika, mambo ya kweli inafika
tangible se eux aussi,
pale, nabo banapashi kuikala bashikie.
Cela leur a certainement fait du bien.
Ile ilibafanisha vizuri na mimi ilinifanya mzuri, minapashi kuisema.
Hier soir, une soirée à Village,
Jana magharibi tulipitisha magharibi ku Village.
Un prêtre retraité.
Ilikuwa ni kwa prêtre moya anishabeba pension.
Nous avons regardé le film de Frère Branham.
Tuliangalia filme ya ndugu Branham.
Film avec les guérisons.
Ile filme ilikuya na kutunza kwa bagonjwa, na ule ndugu wa ku Ghana ekunekala kwa bale bantu alisema kula shirishike mzuri.
Pas bien là-bas. Et j'ai lu, je lui ai dit,
Milisoma, milimuonesha leo,
je me suis senti d'autant plus à l'aise là-bas hier,
Milisema milikuwa à l'aise sana kule mikiwa sema bale bantu baliona na balishikia ile filme ile.
et écouter le film. Mais même en cet homme,
Sasa hata ndani ya muntu ule ndugu wa ku Ghana Mungu mambo munene ilifanyika.
chose d'énorme. Ensemble aujourd'hui,
Tulikuwa na pamoja leo na jana milimushikia wakati ndugu Branham alianza kuomba, alianza kuombea bagonjwa, ili mbamba sana
entendu frère Branham prier pour les uns et les autres. Tellement submergé, était assez rempli de personnes.
Munyumba muliala bantu, na alilalamika anasema, "Oh Mungu wangu, ye Bwana Yesu."
Choses se sont passées ainsi.
Wakati mambo ilifanyika vile, alibamba, njo mara ya kwanza aliona mambo ya vile.
Frère Branham
Na wakati ndugu Branham alisema kwa muntu mmoja ni mambo kanyi kuna mwangaisha, ule ndugu tena alilalamika, anasema na nguvu yake yote, "Oh Mungu wangu, Bwana Yesu." Nilisema,
dit les gens ici.
Aba bantu hapa batasema nini? Aba bengine bote bote banazoshikia kimya.
Était le seul
Sasa alikuwa ye moya njo alianza kusema mwile mambo.
Dit, Frère Branham, puis Frère Frank, pardon.
Alisema ndugu Branham, alisema ndugu Frank,
Hier soir, je comprends pourquoi je suis
tangia jana magharibi mimi nashikia kinyeo, milikuya milikuwa wa kwanza ku Ghana kupokea mahubiri ya ndugu Branham.
Des visiteurs.
Minju ndipokea batokea ba visiteurs bakutokea kwa Amerika banduku ine.
Il les a tous énumérés.
Alintaia bobote, kisha alisema bale bantu bote abana na neno, abakukwe na neno, Abakukwe na Bwana Yesu.
N'ont pas, n'avaient pas le Seigneur Jésus. Ils avaient tous quelque chose.
Bote balikuwa na mamambo yabo.
Ils avaient tous en quelque sorte dit.
Balikuya kila muntu alisema mambo na bote balisema vya kuachana, kila muntu alikuwa na kyake tu.
Je n'ai pas pu l'accepter.
Na milikatala kuichika, na milikatala ile mambo. Sasa minashikia njo vile alisema ni nini Mungu ananitafutia.
Ce que Dieu veut de moi. Que le sens et le début, alors je dois,
Kama ilikuya ni
cela doit être suffisant.
Kama hii njo mwanzo mbinenea.
Qu'il a organisé
Mina yo asema alitayarisha maprogramu juu yangu, lakini mambo yake ilikuwa bintu bikubwa. Mungu ana mamambo minene Na Mungu unajifunula kwa bantu bake.
se révèle à son peuple.
Mina wazia huyu muntu ekunenda sawa muntu wa sasa.
Tout simplement.
Hii verset ni iku ya kushangaisha sana. Verset Ephésiens 1:19, namuna kani uwezo yake asho mwisho ikunaonekana kwetu she baminifu.
Infinie grandeur de sa
Tunapashi kuishika mwimani na kumupa Mungu possibilité njuu uwezo yake asho mwisho ianze kufanika, ianze kuonekana, kujitukuza ndani yetu she bale tunamini. Aionekanake kwa bale basho kuamini, juu bo beko na ikatala, beko na mkatala Mungu.
Ils ont toujours quelque
Bo bekupaka na mambo moya ya mbaya, bekupaka na bibaya bya bokusema, lakini baminifu bo banamini, na pale peko imani Mungu ekunajifunula. Na hii banatuonesha sema njo namuna Mungu anatendaka.
De sa puissance se manifeste.
Uwezo yake asho mwisho ikunejitukuza, uwezo yake asho mwisho ikunejitukuza kwetu she baminifu bale tunamini. Aina mashiko ya kumbele, ikunejitukuza déjà pa sasa hapa we na mii iku banatuonesha wazi wazi Sema uwezo ya Mungu yasho mwisho ikunaonekana ndani yetu shebali tunamini, ni kusema nguvu yake ile kunahakikisha
Le puissant pouvoir.
kwa uwezo yake.
Dieu n'est pas seulement tout,
Mungu anatoa uwezo yote, lakini uwezo yake iko na nguvu na iko na tenda, iko na tumika, iko nafanya mambo.
mais son pouvoir puissant.
Mungu ana Mungu anaisha kuikale kunaangalia tu chipa bulongo ni nini ile tutaanza kufanya. Hapana, yeye anatafuta kutenda, anapenda kujifunula, anatafuta uwezo yake iyale ndani yetu ivuye na kuvuya, anapenda kutufanya tukwe baraka.
Et j'ai dû être étonné
Na miliweza kushangaa kisha ile filme ule bibi yake ya ule prêtre aliuliza, aliomba sema, eske hatuwezi kuikala kwa kimya kushikwe muntu kwa kusema?
de ce prêtre a qui parle. Et nous sommes restés silencieux.
Na tulikala kimya mbele ya Bwana, kisha
Déposé tout devant le Seigneur.
mili ya peleka yote kumbele ya Mungu.
Et la femme,
Na ule mwanamke alishimama na alisema, ndugu Frank,
comme nous sommes impuissants, en tant qu'être humain,
oh, sawa bantu hatuna na uwezo
à toutes les détresses,
ya juu ya ima mambo yote kunetufikia na hii mama mambo yote mamagonjwa, tunaona sema shebote hatuna na uwezo, ni kusema we mie shebote.
ainsi de suite. Et dans le film,
Lakini mule mufilme tunaonamu kusema ndugu Branham alisema masauti ile rifai, anasema Bwana,
on voit bien que le frère Branham c'est les paroles justes. Nous reconnaissons combien nous sommes
tunalivumbula namna kanisha tuna na uwezo na hatuna bene kuenea Tena tunavumbula vile huku mkubwa na wawezo yote.
Nous reconnaissons aussi et tout puissant.
Njo mambo haina paka vile sha tuna na nguvu. Kama tunavumbula sema hatuna na uwezo,
Nous ne pouvons pas être aidés.
Sasa hatuwezi kama tuvumbule asema tukumuhitaji pala tutapata msaada. Sasa kama tunavumbula kusema tuna na nguvu na tunayua kusema Bwana njoo uwezo, tunayua sema Bwana alisema bila mia mutaweza kitu, Jean 15 verset 5.
Mais en même temps,
Sasa mwile wakati tena tunavumbula tena sema uwezo yake ikunaonekana muna ya sho mwisho ya sho mipaka kwa ule anamini. Ile uwezo mwamoya ilimfufula Yesu toka wafu, ile uwezo mwamoya iliwina lufu, iliwina mferi, iliwina shetani. Ile ikuna zala bujima bwa sasa, ikunaleta bujima bwa sasa.
De l'évangile de Luc.
Sasa mu Luc 6 Ni baraka jo ile banandika umu mu Luc 6.
C'est la béatitude ou la bénédiction. La bénédiction ou la béatitude qui se trouve dans Matthieu chapitre.
Njo baraka ile tena iku mu Matthieu 5 ni baraka mwamwe.
C'est un complément. Chacun des deux a justement écrit ce que l'Esprit
Hii byote bikuna
lui a inspiré. Ce qui me frappe,
byote ni bya pamoya bikunijikomplete ile kunenipika hapa shiwe kama mwe bote mulisoma polepole Hapa peku tamko wanafunzi.
disciple. De combien il était question ici?
Eske hapa munawaza nini? Ni banafunzi ngapi balikuya hapa? Nani anayua ni banafunzi ngapi balianza kusema ni banafunzi ngapi balikuya hapa?
Question ici.
Mimi nimeonyesha abakukwe 12, abakwe 70.
Vraiment beaucoup.
Balikuwa bamingi, balikuwa bamingi.
Je le dis, ne regardez pas.
Ndiyo ne imeonyesha, mshinyangarie na kutokuamini. Hii mimi nimeonyesha ni kweli.
Verset 17.
Neisoma mu Luc 10 verset 17.
Quand il est ensuite redescendu de la montagne
Pala alishuka kukilima nabo, Luc 10 verset 17, Yesu alishimama mu plaine,
6 verset 17, sur une plaine, avec une grande foule,
ilikuwa ni bantu bamingi sana banafunzi yake, haikuwe bantu kiloko,
pas seulement une poignée, pas seulement quelques-uns,
aikukuye bamoya bamoya
qu'il avait appelé à un moment donné.
Bale alitaka njua kazi fulani, lakini
Il s'adressa à une grande
alisema ni kunkunji mwa bantu bamingi sana, bamingi bale bote balianza kumfuata, bantu bale baliamini, Bale baliacha byote njua kumfuata Bwana.
qui le suivait, tout abandonné. S'il n'y avait eu que 12 disciples,
Kama ilikuwa ni paka 20 bule, ba 12 bule, kumbi na shee hii mambo kumbi aina yetu, lakini ilikuya ni bamingi sana, ilikuwa ni bantu mingi sana.
La différence
Alileta achanisho katikati ya bale bamingi Na banafunzi sasa bake.
foule de ses disciples. Les deux sont écrits ici.
Juu bote banetushonte abo hapa.
Avec une grande foule,
Mbele ilikuwa bantu mamingi sana na nkunji,
de peuple,
ilikuwa nkunji mnene sana banafunzi yake na bantu bamingi sana na bale bantu wote baku Jude
Il s'agit ici des disciples.
na baile bakule kuma mpembeni.
Il a ensuite tourné son regard.
Sasa ye hapa aliangalia banafunzi yake, alitazama macho yake alishimika pa banafunzi yake wakati alianza kusema hii baraka, na munaona
Dieu ensuite qu'il a prononcé quatre béatitudes,
alisema mabaraka ine kisha mahukumu ine.
quatre jugements, Deux au nombre de quatre.
Yote ilikuwa mabaraka ine na mahukumu ine.
Juste de lire.
Ni soma tu, utaisoma kwa verset 20.
Il est dit verset 20, Il posa son regard sur ses disciples
Akaangalia wanafunzi wake na alisema,
a dit, Bénis êtes-vous pauvres, car
mkubenye kubarikiwa mwe bamashikini, njuu ufalme ya Mungu ni yenu. Ile njo ya kwanza. Baraka ya pili, verset 21, muku benye kubarikiwa mwe bale muku na njala pa sasa, njo mutajiba.
vous qui avez faim maintenant,
Njo baraka ya pili.
Bénis êtes-vous,
Muku benye heri mwe bale muku nalia hapa sasa,
vous serez dans la joie.
njo mutakuwa mufuraha.
C'est la troisième béatitude.
Ni ya tatu.
Verset 22.
Verset 22, muku benye heri wakati bantu batemichukia, banemifukuza mamakutano yabo na banemitukana,
Êtes-vous quand les votre nom
banatupa jina yenu sawa matushi kwa ajili ya mwana wa mutu.
cause du Fils de l'homme. Réjouissez-vous
Mufurahi mwile wakati na mushangilie, njuu muyuwe malipo yenu ni munene sana mumbingu.
et exultez. Sachez que votre récompense est dans le
Bababa yabo njo mulile namuna moya moya balitendeaka banabii.
de la même. Ici, il y a donc quatre béatitudes le Seigneur a prononcées à foule.
Hapa peku mabaraka ine ile Bwana alionesha kuile nkunji ya banafunzi.
Arrive, nous ne
Na wakati bibintu binafika, tushibione sawa ni bya sasa, ni bya kigeni, lakini tubipokelee tokea mkono ya Mungu, tumpikie Bwana aksanti njuu ile.
Nous devons apprendre.
Njo ile tunapashi kufunda, kile minapashi kufunda.
Toujours lorsque nous, comme
Tunekalaka tuku napika aksanti sa batoto wakati banetukablia kintu, tunekalaka tuku nasema aksanti.
alors nous disons merci.
Sasa kama mambo ingine inafika, ile ni kutunyolosha kiloko, pala hakuna kupika aksanti.
Une petite correction n'a jamais remercié. Nous remercions toujours quand ça nous
Munayua tunakala tunapika aksanti paka tukunasema merci kama binatufurahisha, kama ni cadeau njo unasema merci.
arrive qui ne
Sasa kama ni bintu binafika bile abikupendeza bifanane na programu yako, pale huku nashindwa kusema merci.
Justement ce que Dieu veut.
Ile sa njo Mungu yeye anatafuta useme merci mubyote, mupikie Mungu aksanti mumambo yote, byote biko na kufikia. Njo vile Mungu anaipenda ndani ya Kristo, na hata kama ni kya nguvu ile njo mafundisho unapata, njo mafundisho shebote tunapokea kwa neema.
Maintenant viennent les quatre malheurs à partir
Sasa hii maole ine kuanzia ku verset 24.
6 verset 24. Malheur à vous,
Ole kwenu mwe batajiri, juu munapotesha ufariji yenu.
vous avez perdu Malheur à maintenant rassasiés.
Verset 25. Ole kwenu mwe bale mubene kujiba hapa sasa, juu mutateswa na njala.
Ne pensons-nous pas ici à Apocalypse chapitre 3?
Eske hapa amukumbuke Apocalypse 3 verset 17, ukunasema niko mutajiri, minisha kujiba, niko na bioti
Je ne remercie pas du tout.
na mishiwezi kushukuru.
Vient et dit,
Na ni pale Bwana anasema mimi nakushauri, nakushauri.
3, 18.
Apocalypse 3:18.
Et puis, le troisième malheur.
Kisha ole tena ya tatu, ole kwenu mwe bale Mungu nacheka hapa sasa. Ndio kuku bantu beko nacheka mzuri, beko na furahi sana.
Juste de savoir
Sasa mambo beko nacheka nini?
Question est de savoir
Mambo ni beko na furahi njuu ya nini? Na kama Corinthiens 13 inasema mapendo ya Mungu haifurahi kwake uzalimu, lakini inafurahia kweli.
Tellement de vérités.
Sasa kuma makweli ya mingi sana ile tunaweza kuanza kufikiri pa ile
Tout le monde,
bantu bote banaweza kucheka
une autre personne tombe.
kama mtu fulani anaanguka,
L'autre peut rire
mwingine anaweza kucheka asema anaanguka ule, lakini ile haina mambo.
qu'elle est tombée. Ce n'est pas grave. Maintenant, il devait aller aider celui qui est tombé.
Alipashi kwenda kumsaidia ule alianguka, amshimamishe.
Différent.
Kuku mamambo ya mingi ya kuachana na mfalme ya Mungu.
Ensuite, il est dit,
Kisha anasema ole kwenu mwe bale munacheka pa sasa, Juu mutakuwa mukilio na machozi.
vous serez dans le deuil. Ensuite, le quatrième malheur.
Kisha Ole ya ine, verset 26, ole kwenu wakati bantu bote batanza kumisemeaka bizuri.
Leurs pères ont
Baba yabo njo mpaka vile balianzaka kusemeaka bizuri banabii babongo.
Oui, ce sont des paroles que nous devons
Ndiyo. Ni masauti tunapashi kushika mnyoyo, aina pake ile mabaraka ya kumwanzo na hii maole malana ine hii kumwisho. Sasa tujichunguze huku wapi, kama ni mwii kipande kya kwanza au ni mwii kipande kya pili.
Première partie, Situe notre état spirituel.
Sasa mkiroho tuku wapi?
Et cela ne
Na hii hautakawia hapo, muntu wote kuwaziwazi na ule roho ya Mungu ilimwangazia ashitakuwa na ashitona kya nguvu kulivumbula mui vipande mbili na alivumbule mukiroho kuwapi, mulana au mbaraka.
n'aura pas beaucoup entre ces son état
Ku verset 18 sema aba bote baliendaka jwa kumushikia na batunzwe ku magonjwa yabo, na bale balikuwa beko nangaika na mampepo muchafu bote balipata matunzo.
était venu pour l'entendre
Verset 19, na nkunji ya bantu balianza kutafuta kumgusa juu uwezo moya ilianza kutoka ndani yake Na ilianza kubatunza bote.
la multitude à le toucher les guérissait. Tous ont été guéris.
Bote balianza kutunzwa, bote balifanya uonjo ya uwezo ya Mungu.
Fait l'expérience de la
Kisha ku verset 20, sasa aliangalia wanafunzi yake bale balianza kumfuata, bale balitoka baliitwa kutoka
Il leva les yeux ceux qui le suivaient, avaient été appelés à ses élèves.
Pa banafunzi yake.
Exactement.
Hii tamko mwanafunzi, disciple ni kusema mwanafunzi ule kunafunda jo bale
Connaissaient tout mieux que les autres,
aina bale Baliwa kupita bengine bale balianza kutafuta kwenda kumbamba, lakini kulikuwa bale bo Mungu alikuwa anisha kugeuza maroho banafunzi bale balipenda kufunza, bale balipenda kushikia, bale balipenda kujifunza, njo bale alianza kujiintéresser nabo, njo bale aliangalia, njo bale alisumburisha, njo paka bale na mwi wakati Bwana iko naangalia.
uniquement pour se saisir. Dans ce temps, Vous savez, dans Apocalypse,
Munayua Mufunulo 1
dès le troisième verset,
ku verset ya 3 banandika Apocalypse 1 verset 3, Abarikiwe ule kunasoma na bale be kunashikia masauti ya unabii ya hiki kitabu na banachunga bintu bile banandikamo.
Apocalypse 1, verset 3. Qui lit. Une bénédiction, une qui est liée dans notre temps.
Ni baraka Iku mwi wakati yetu kuile mambo kuile mkario na bamingi abashituke ile mambo, lakini banapenda baraka.
Mais il n'y a véritablement qu'un seul chemin.
Sasa Njia ni moya bule, njia ya baraka kweli ni moya bule, bujima ni mumoya bule, na yote ili kundani ya Yesu Kristo Bwana wetu.
L'a dit frère Branham,
Sasa paka vile ndugu Branham alisema, ile kionyesha kusema bya kweli muntu roho ya Mungu bya kweli kuna mwongoza, utamvumbulia ni
qu'un homme qu'il
vile anaamini na anapokea ufunulo ya malako na ya neno munjia ile wakati yabo ni wakati ile kunaishi aba bengine bote bekuna abamushituke Mungu, abashituke mambo ya Mungu.
parole tout le reste passé Dans ces béatitudes,
Munayua hapa muii mabaraka
une ligne prononcé deux bénédictions.
na ta Mu verset moya muku mabaraka mbili balisimama.
Il est dit, bénis êtes-vous.
Banasema Benye heri benye kubarikiwa mwe bale Mungu nalia hapa sasa.
Nous devons
Kisha tunapashi kufurahi na kushangilia.
Qui pleurent maintenant,
Bale beko nalia hapa sasa banapashi sasa kufurahi na kushangilia.
les deux
Hii ni mabaraka mbili kuna fuashi yayo.
Qui provoquent
Kuku bintu bile bikunaleta machozi, kilio,
qui font pleurnicher,
na pengine binadirisha, na kuku bintu mingine bile bikunazala ndani yetu furaha ili unashindwa kusema,
une exaltation
inaleta kupikia aksanti, kushukuru. Kila kintu kiko nafasi yayo, kila kintu kiko nafasi yayo.
Mais Dieu
Hatuwezi kuchakula, lakini Mungu alifanya munamuna bio bifike Vile alipanga.
il le faut.
Juu hatuyuwe she benyewe
Comment nous devons nous comporter dans
namuna Tunaweza kutembea mufalme ya Mungu, lakini Bwana nyenjo kunatuongoza ene tutembesha munamuna tuonje kile tulisoma mu Efesien, mukitabu mbarua ya Efeso sura ya kwanza, kusema uwezo ya Mungu yasho mwisho ikunaonekana ndani yetu mpaka vile ilionekana ndani ya Kristo.
L'Épître aux Éphésiens, Là, toute la puissance.
Na ile ilikuwa ni uwezo yote ya Mungu, haina uwezo tu kaloko kalionekana kwa Mungu, ni uwezo yote ya Mungu ilionekana.
La puissance de l'enfer a été
Na uwezo ya enfer ili balipomona. Yesu alitoka mshindaji, alifufuka toka wafu siku ya tatu.
Pensé en moi.
Miliweza kuwaza pa mimi mwenyewe na milisema jana magharibi, na milisema wakati mirudia kunyumba, minasema Mungu wangu,
Nous avons la parole
tukuna neno la uwezo kupita manyakati yote,
été destinée.
Na tulitayarishwa kwa watoto banaume na banamuke ba Mungu.
Nous sommes si abattus, presque inutiles
Sasa tukuna pikwa, tunakuwa sa tuna na mafaa tena kwa Mungu na kwa bantu. Ni tulipashi kwa bantu baje mwi wakati juu she tunamini asema Mungu alikuwa ndani ya Kristo, na tunamini asema Kristo alikuwa Adamu wa pili. Tunamini asema Mungu ndani ya Kristo alitengeneza byote byote, bale balikuwa balianguka kutokuamini kwa Adamu wa kwanza, yote baliilurisha juu yako na juu yangu kwa utiifu ya Adamu wa pili.
Le mal a été réparé.
Ile bubaya yote balitosha na ushiriki na Mungu ililuria tena, na Bwana alitulurisha, asha kutulurisha sasa mwile ushiriki. Sasa ulizo ni hii, Kama tutakuwa na imani na ile hodari ya kutenda mwimani.
Nous aurons la foi. Savez-vous, parler de l'opprobre.
Munayua, Tulishikia yulu ya haya
En train de traduire la prédication.
Na tuku natumika ile mahubiri, tuku na tafsiri ile mahubiri, na kile tulianza hapa mjuma ilikuwa ni mumposho, Sasa ilikuwa ni hii weekend.
Le week-end.
Ndugu Branham nasema pa hii mambo
Comme un fil rouge.
Sawa kamba mwekundu,
Le Seigneur lui-même portait l'opprobre.
sema Bwana yemoyo Alibeba haya na banabii yake bote na taifa yake yote, hakuna tamoya ule barubebaka mzuri mwi dunia, bote balikuwa balibeba haya juu Mungu abake peke yake bamheshimie kushikwa muntu mwingine. Tunasoma yulu ya Musa mkitabu ya Waibrania, sema aliangalia haya ya Kristo sawa mtajiri bunene sana kuliko bamwite mtoto wa binti wa Farao.
Alors déjà en ce temps,
Na pale mwile wakati déjà alianza kumwona Kristo mbele za macho yake na malipo ile batalipaka bale batamwamini Kristu wakati bataishi batakuwa wakati ya bujima bwabo mwi dunia, bale batabakia baminifu kwa Kristo. Amen. Na tunaona
a tout dédaigné.
Kusema biyote vya mudunia alizarau, mali yote alizarau,
Et il a aussi été dédaigné.
Na yeye mwenyewe balimuzarau. Sasa
Si nous tournons le dos au monde,
kama unazarau, unakatala dunia, dunia nawe itakukatala. Sasa Pale ikwa tu sirikuwa na hakika yote jo vile kile unanifanisha mitakufanishia, lakini hapa ni vya Mungu tu kunamfanisha mpango yetu, njo mpango yake juu yeye alibeba mpango juu yetu, njo kwa maana tuliweza na kubeba mpango juu yake, halituita kututoke, njo kwa maana tuliweza kumwita, alitusumburisha juu tupate na kumsumburisha.
être sûr. Nous décider Maintenant,
Muku benye kubarikiwa kama muku na njala njo mutajiba.
Grande gloire,
Ndio utukufu munene kunetongolea
toutes les gloires, glorieuses bénédictions sur la terre.
aina tu mabaraka yote Hii tunekalaka nayo pa dunia na hii maonjo tukuna hii Mungu kunetupa ile ni malimbuko tu ya kwanzia hapo ya ile mali Mungu aisha kututayarishia mutukufu. Ile ikwe maombi yetu, tushikuye bantu tu bale banabeba haya, bale banavwala haya, tunapenda kuivwala haya ile, lakini inafaa ile uwezo ya sho mwisho ya sho mipaka, ile uwezo ya Mungu ionekane, na pale ile haya
Pas seulement des hommes, est un peu plus facile à
inakuya mwepesi kuibeba, inakuwa mpepelo kuinyangula. Munaweza kushikia mzuri, mimi nasema, na Mungu atatusaidia kwa neema. Muku benye heri.
A posé son regard
Bwana aliangalia
Sa grande troupe ou sa
Ile nkunji munene ya banafunzi yake. Leo tunaweza kwa katikati ya ile nkunji leo.
Poser son regard sur toi,
Ni anakutazama we, ananitazama mi leo, anakuacha, ananyacha nishikie hii mabaraka leo.
Devons ce qui N'est-il pas encore un autre verset?
Tunapashi kuichika kila anasema. Sikia kuwe verset tena ingine, Ni verset
Si celui-ci. Nous pourrons certainement le lire une autre fois.
Tutaisomaka baadaye juu saa inaenda.
Le temps est
Mungu atubarikishe bote kwa neema. Amina.